Ndugu msikilizaji, karibu tena katika mfululizo wa masomo wa namna ya kujenga misingi ya mahusiano yaliyo bora na ya kudumu, sehemu ya 8. Kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya 7 nimekuwa nikifundisha mfululizo wa namna ya kujenga misingi ya mahusiano yaliyo bora. Ili uweze pata mfululizo mzima, tafadhali unaweza kwenda kwenye akaunti zangu za mitandao kwa jina la Apostle Robert Israel, Apostle Robert Israel, ambazo ni akaunti za YouTube, Facebook, Instagram na TikTok. Nimekuwa nikifundisha namna ya kujenga misingi ya mahusiano yaliyo bora. Kila mahusiano huwa hayamwachi mtu kama alivyo, ama yatakujenga ama yatakubomoa. Mtu ambaye ana akili huzingatia misingi. Msingi wa nyumba ndio huamua uimara wa nyumba, ubora wa nyumba na udumu wa nyumba. Anasema mwenye haki wangu atafanya nini misingi ikiwa imeharibika? Zaburi 11:3. Anasema kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari 24 mpaka 27, nitamfananisha mtu anayesikia maneno yangu na kuyafanya kuwa ni mtu mwenye hekima, ambaye alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikaja, mafuriko yakaja, upepo ukapiga ile nyumba, na ile nyumba ikaanguka kuwa imejengwa kwenye mwamba. Lakini nitamfananisha mtu ambaye anasikia maneno yangu na kutokuyafanya kuwa ni mtu mpumbavu, ambaye amejenga nyumba yake juu ya mchanga. Ilipokuja mvua, mafuriko na upepo kupiga ile nyumba, nyumba ile ikaanguka, na anguko lake lilikuwa ni kubwa. Katika mahusiano tuna watu wa aina mbili, tuna wajinga na tuna wenye hekima. Wajinga huwa hawazingatii aina ya msingi, wao hujenga msingi wa mahusiano yao kwenye mchanga. Wenye hekima hujenga msingi wa mahusiano yao kwenye mwamba. Nimekuwa nikifundisha mfululizo wa namna gani ya kujenga uhusiano wako kwa ujinga. Nikasema ya kwamba kila mahusiano hupitia majaribu. Majaribu ya kwanza ni baraka za Mungu ambayo ni mvua. Kuna mahusiano huharibiwa mwanaume au mwanamke anapopata fedha, mwanaume au mwanamke anapopandishwa cheo au anapokuwa kielimu kwenda kwenye kiwango kingine. Kuna mahusiano yanaharibiwa pale ambapo anakuwa amepata mtoto, mtoto anawasambaratisha. Fedha zinamfanya mtu anakuwa na kiburi, fedha zinamfanya kuona mwenzake hafai. Hizi ni baraka kutoka kwa Mungu ambazo zilitakiwa zijenge uhusiano, lakini kwa uhusiano umejengwa kwenye mchanga, uhusiano unasambaratika. Nikasema kuna uhusiano ambao unaharibiwa na upepo. Upepo ni maneno, upepo ni fitna, upepo ni kukosekana kwa mawasiliano, upepo ni uongo, ni umbea. Yapo mahusiano, maneno yanavyokuja ya uongo, umbea na fitna kutoka kwa watu yanaharibika. Na yako mahusiano ambayo huharibiwa kwa mafuriko au majanga ya maisha. Katika maisha kila mmoja wetu amepangiliwa kupitia kipindi fulani cha majaribu. Inaweza kuwa ni ugonjwa, inaweza kuwa ni kudumaa kimaisha, kufukuzwa kazi, inaweza kuwa ni kushindwa kibiashara, kushindwa kielimu. Kuna watu ambao wenzao wanapokuwa wanapata matatizo wao hukimbia au wao hugeuka. Sababu kubwa kwa nini mahusiano mengi yanaharibika wakati wa adha, wakati wa majaribu, nilisema namba moja ni kutozingatia msingi. Nilisema msingi wa kwanza ambao watu wengi huwa hawauzingatii, ambapo ni sawa sana kujenga nyumba kwenye mchanga, ni kutokuwa na mahusiano na Mungu, kuwa nje ya wokovu. Unapokuwa huna mahusiano madhubuti na Mungu au unahusiana na mtu ambaye hana mahusiano madhubuti na Mungu, hiyo ni kujenga uhusiano wako kwenye mchanga. Mahusiano yoyote yale ili yaweze kufanikiwa yanamhitaji Mungu. Namba mbili, nikasema kujenga mahusiano kwenye mchanga ni kutozingatia usafi wa kingono. Unapokuwa mwasherati, unapokuwa mzinzi, tendo la ndoa kabla ya ndoa, tendo la ndoa nje ya ndoa, kwa wale ambao wako kwenye ndoa, huleta ufa katika mahusiano, huleta itilafu kwenye mahusiano. Mahusiano mengi yameharibika sababu ya ngono. Hivyo msingi imara kwa wale ambao hawajaoana ni usafi wa kingono. Msingi imara kwa wale ambao wameoana ni usafi wa kingono. Nikasema vile vile kujenga mahusiano yako au kuingia kwenye ndoa kwa msingi wa kuzingatia elimu, taaluma, cheo, mali, nafasi katika jamii. Hivi ni vitu ambavyo havina uwezo wa kushikilia mahusiano. Mahusiano hayashikiliwi na cheo, hayashikiliwi na fedha, hayashikiliwi na mali. Mahusiano hushikiliwa na Mungu. Kwa hiyo misingi wa mahusiano madhubuti kabla na baada ya ndoa sio vitu, sio mali, sio cheo au nafasi katika jamii. Hivi ni vitu ambavyo havina uwezo wa kubeba mahusiano. Dhoruba inapokuja, vitu hivi haviwezi vikashikilia uhusiano. Uhusiano hushikwa na maono, hushikwa na upendo, hushikwa na hekima. Namna ingine ambavyo wajinga wanajenga mahusiano yao hivyo kusababisha mahusiano yao yaweze kusambaratika ni kuingia katika mahusiano pasipokuwa na elimu ya mahusiano. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, au wanaingia kwenye mahusiano kwa ufahamu wa elimu ya kidunia au dini au kutumia mila au kutumia desturi. Mila, desturi, sayansi ni vitu ambavyo havina uwezo wa kukufanikisha katika mahusiano. Elimu pekee ambayo inaweza kukusaidia katika mahusiano ni elimu ya kimungu. Mungu ndio mwanzilishi wa mahusiano. Hakuna jinsi ambavyo unaweza kufanikiwa katika mahusiano nje ya Mungu. Hivyo kujenga mahusiano yako nje ya neno la Mungu, nje ya kanuni za kimungu, ndio tunaita upumbavu. Itamfananisha mtu ambaye anasikia maneno yangu na kuto kuyafanya kuwa ni mpumbavu ambaye amejenga mahusiano yake kwenye mchanga. Kujenga mahusiano nje ya neno la Mungu, nje ya kanuni za kimungu, ni kujenga uhusiano wako kwenye mchanga. Kumbukumbu la Torati 28:14-65 anasema, kwa kuwa ukisikia sauti yangu kwa bidii na kwa kuwa umekataa sauti yangu, laana hizi zote zitakuja juu yako. Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Njia zote za kibinadamu, elimu, dini, mila, desturi hazina uweza wa kufanikisha ndoa. Hivyo ninakusii wewe kama kijana, ninakusii wewe kama mwanandoa, ili mahusiano yako yaweze kuwa madhubuti, yaweze kuwa bora, zingatia kanuni za kimungu. Hivyo katika masomo yanayofuatia nitaanza kukufundisha kujenga msingi imara wa mahusiano kwa kutumia neno la Mungu, kwa kutumia kanuni za kimungu, kwa kutumia njia za kimungu, ambaye ni mwanzilishi wa mahusiano. Mungu akubariki sana unapoendelea kunifuatilia kwenye akaunti zangu za social media, YouTube, Instagram, Twitter, TikTok na Facebook kwa jina la akaunti Apostle Robert Israel, Apostle Robert Israel. Na kwa ajili ya ushauri, maombi au maswali, unaweza kuwasiliana pamoja nami kupitia namba ya WhatsApp 0715832005. Tafadhali somo hili kama limekubariki, lisambaze kwa vijana wenzako, rafiki zako, jamaa yako na familia yako, ili nao waweze kukombolewa katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu.